Katika vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana mara baada ya ndoa ya Hamisa Mobetto ni ukweli kwamba watu wengi wanaamini kambi ya WCB imechanganyikiwa, haiamini wanachokiona, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye amepita katika kambi hiyo, lakini ameondoka kwa fedheha kidogo, kudhalilishwa kwa namna yake, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wameishi katika kambi hiyo kwa maumivu makubwa sana, na wengi wanaamini hivyo kulingana na yale ambayo yamejitokeza kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz hapo nyuma. Sasa watu wengi ambao ni WCB Die fan wamekuwa wakitoa matarajio ya kuvunjika kwa ndoa ya Hamisa Mobetto, wengine wakisema ni imelazimishwa, wengine wakisema ni kama haiwezi kudumu, lakini wengine wanasema kauziwa generator, a lot of things. Kila mtu anazungumza ambalo analiamini yeye, lakini ndani humo humo pia wapo ambao wanamtakia kila lenye kheri Hamisa, wapo ambao wanaamini Aziz Ki ni mtu sahihi kwake na ndio maana amejitahidi ama ameamua kutoa kila alichokitoa kwa ajili ya mke wake huyo. Sasa miongoni mwa watu ambao walirusha dongo kwenda WCB ni Bwana Mwijaku ambaye alizungumza wazi kabisa na alitaja jina kwamba Diamond Platnumz anaweweseka, haamini kile ambacho amekiona, na moja kati ya vitu ambavyo vinamuumiza zaidi ni kuona Hamisa akiolewa na yeye hakuna ndoa yoyote ambayo inaweza ikapita kati yake yeye pamoja na Zuchu. Sasa tunafahamu hasimu wa Mwijaku ni Baba Levo, lakini pia msemaji mkuu wa maisha ya Diamond Platnumz pia ni Baba Levo. Katika kuthibitisha hilo, tukataka kupata maneno kutoka kwa Baba Levo juu ya kauli ambayo ameitoa Mwijaku. Haya ndiyo aliyoyasema, na hapa nitakuja kukupa tafsiri sasa ya kitu gani ambacho kweli hawa watu wanakiona kupitia ndoa hii ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Msikie huyu hapa Bi Levo Ba Fundi Majumba akizungumza.
Mwijaku ameeleza kwamba Diamond anaweweseka baada ya kusikia Hamisa ameolewa, na pia jua lilikuwa linawaka sana limepungua.
Kwani Mwijaku ni nani? Yaani Mwijaku ni nani? Akisema ndo natakiwa nije niulizwe mimi. Yeye Mwijaku ni nani? Mbona ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa elimu au nani? Mpaka ifikie hatua akisema kitu ndo mimi nije nijibu. Haiwezekani. Sikia nikwambie, Diamond Platnumz atamuoa Zuchu na plani iliyopo na wapia tu isiri wake ambayo nimeificha. Watachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond na Zuchu. Ngamia, achana na hivi mnachinja mbuzi, wamechinja mbuzi pale na nini, zitachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ngamia zitaanguka za kutosha, watu wale wajigaragaze, na sherehe zitakuwa siku 17 mfululizo. Yaani leo sherehe, kesho sherehe, kesho kuna sherehe, leo huku, kesho Zanzibar, kesho huku. Kila mkoa watapata nafasi ya kusherehekea harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa nyie tulieni, msio na wasiwasi. Watu hawaoani kwa kukurupuka, hawaoani kwa kuiga, watu wanaoana kwa sababu ya mapenzi na mipango iliyopangwa. Simple.
Yes, kauli ya Baba Levo hiyo ametoa kwa msisitizo sana kwamba watu hawaoani kwa kukurupuka, watu wanaoana kwa mipango iliyopangwa kabisa.
Safi sana Baba Levo, ni mazuri.
Na moja kati ya kitu ambacho ameonyesha msisitizo zaidi ni kwamba Mwijaku ni nani mpaka ifike mahala kila atakalolizungumza yeye ndo aje kujibu. Ameweka wazi kabisa kwamba Mwijaku si lolote, si chochote, hivyo hawezi kuja kujibu kwa namna yoyote kwa sababu yeye anaamini Mwijaku na yeye ana aina ya maisha yake, na kwa nini ajibu kuhusu maisha ya Diamond Platnumz. Lakini kingine kikubwa ambacho amekisisitiza ni kwamba ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu iko pale pale na itafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anaamini wao hawa ni watu ambao wanapendana na wana mipango yao. Kikubwa zaidi alichokisisitiza ni kwamba katika ndoa hiyo itakuwa ya kitofauti. Sasa hapa ndipo ambapo watu wanakuja kuhusisha kwamba wale ng'ombe 30 pamoja na milioni 30 wamekuwa wakiumiza kichwa cha B Levo Ba pamoja na WCB wengine kwamba ngamia watachinjwa. Hebu msikilize vizuri hapa B Levo Ba alichokizungumza, utakuja kuelewa zaidi ni kitu gani ambacho wadau wamekuwa wakikizungumza kwenye comments.
Diamond Platnumz atamuoa Zuchu na plani iliyopo na wapia tu isiri wake nilikuwa nimeificha.
Watachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond na Zuchu. Ngamia, achana na hivi mnachinja mbuzi, wamechinja mbuzi pale na nini, zitachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ngamia zitaanguka za kutosha, watu wale wajigaragaze, na sherehe zitakuwa siku 17 mfululizo. Yani leo sherehe, kesho sherehe, kesho kuna sherehe, leo huku, kesho Zanzibar, kesho huku. Kila mkoa watapata nafasi ya kusherehekea harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwenye tulieni, msiwe na wasiwasi. Watu hawaoani kwa kukurupuka, hawaoani kwa kuiga. Watu wanaoana kwa sababu ya mapenzi na mipango iliyopangwa. Simple.
Wengi wanafananisha harusi hii na Davido.
Achana na mambo hivyo bana, ndugu yangu. Harusi gani ya Davido? Ndugu yangu, watu wameshona vitenge vitenge tu.
Na umesema this year Diamond ana mwanzo. Na ikumbuke Diamond Dodoma alishasema kwamba
Mimi nadhani tumejikita.
Yes, moja kati ya kitu ambacho amekikwepa hapo ni juu ya kuthibitisha ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini kingine ambacho amekikanusha ni kwamba huwezi kuilinganisha ndoa ya Hamisa kama na ya Davido, kwa sababu unaona watu wameshona vitenge vitenge tu, huwezi kuifananisha na Davido. Lakini kingine pia ambacho amekisisitiza ni kwamba ngamia 21 watadondoka katika ndoa ya Diamond Platnumz, na si hivyo tu, pia watu watasherehekea kwa sababu kutakuwa na siku 17 mfululizo katika mikoa tofauti tofauti. Kila mkoa utapata nafasi ya kusherehekea. Sasa kwenye comments na posts za watu mbalimbali, wengine wanasema Hamisa amefanya watu wamepata muhaho. Mwingine anasema hiyo sio harusi, itakuwa ni mkutano wa CCM. Mwingine akasema wasichinje ngamia tu, na wachinje hata binadamu. Hakuna mtu yoyote anayejali. Mwingine anasema chinjeni hata mbwa, tunachojua Hamisa kaolewa. Mwingine anasema nyie kwa kweli mmepanic mpaka sio vizuri. Mwingine anasema wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Kuna mwingine anasema katika kitu ambacho mmeshindwa na hamtofanikiwa ni kushusha nyota ya Hamisa. Hakuna ndoa yoyote ya Diamond Platnumz na Zuchu mpaka mtakapokujifunza roho nzuri. Mwingine kwa imekuwa mashindano au mbona kama tayari mmesha panic. Comments zimekuwa nyingi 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 nyingi. Wengine anasema ngamia tunazo za kutosha tu Tanzania, au nyie mnaonaje? Wala hatuwazi lolote, lakini tunachojua Hamisa kaolewa. So ni watu wengi ambao wameenda against na Baba Levo juu ya hiki ambacho amekiandika, I mean amekizungumza, na wengi wanaona kama ni amepanic hivi. Anazungumza haya yote ni kama tayari amesha panic kwamba walichokitarajia hakijawa. Kile ambacho wengi wanatamani ingekuwa imekuwa tofauti na matarajio yao timu kubwa ya WCB, kwa sababu katika vitu ambavyo kiukweli wengi hawaamini ni ndoa ya heshima na ambayo ameipata Hamisa Mobetto. Of course kaondoka kwa heshima kubwa sana, yani tukatae tukubali, lakini ameondoka kwa respect, na hivi ndivyo ambavyo inatakikana kwa mtu ambaye ana hadhi na heshima kama ya kwake. Kwa habari nyingine nyingi na updates kama hizi, usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Tupo huko, tunapatikana wazi kabisa muda mwingi kwa ajili ya updates mbalimbali. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, basi hujachelewa bado, unaweza ka subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya updates zote uweze kuzipata na mambo kadha wa kadha yakasogea pale, kumradhi, yakasogea pale ambapo utakuwepo. Hatua TV with you everywhere. Kaa karibu nasi kwa ajili ya updates tofauti tofauti.